Mzazi au mlezi yampasa kufahamu ya kwamba yeye kama mwalimu ni mfano wa kuigwa katika familia yake. Kwa kawaida watoto hujifunza mambo wanayoyaona au kusikia kwa wazazi, walezi, walimu na watu wengine. Kwa hiyo watoto kuwa na maadili mema au mabaya ni kutokana na malezi ya pande zote. Kwa kawaida watoto walivyo bado hawajaweza kupambanua yaliyo mema na mabaya, lakini wakielimishwa wanaweza kutambua yaliyo mema na mabaya ni yapi.
Kwa hiyo maswali yetu ni hayo matatu, kwamba mimi ni nani, nataka kwenda wapi, nitafikaje huko ninakotaka kwenda. Umeona eh? Kwa hiyo kumbe wewe kijana unayo safari, lakini hiyo safari yako ni lazima ujue wewe ni nani, na katika kujua wewe ni nani ni pamoja kujua unaweza nini, hauwezi nini, unaweza kufanya nini, hauwezi kufanya nini. Unaona? Yaani kujua uwezo wako. Sio wewe ni nani eti jina langu mimi naitwa Maria Mbasa, hiyo tu haitoshi. Wewe Maria Mbasa ni nani? Unaona?
Epuka kitu ambacho haukijui, lakini nina uhakika sasa vijana wa Nyantira na watoto wa Nyantira wanajijua na wanaweza kusema hapana, ila pia wanaweza kupaza sauti ili kuokoa watoto wengine. Nimeona kuna watu 10 hapa wameapishwa kwamba hao ni majemedari, eh? Ina maana hao ni viongozi. Ukiwa kiongozi unakuwa sauti ya watu wengine. Ninaamini hawa tu ni sample, lakini sisi wote ni viongozi. Sema mimi ni kiongozi wa maisha yangu. Ninaamini kuwa kiongozi ambaye huna jina. Wanasema nini? A leader without a title. Yaani kumbe unaweza ukawa kiongozi hata kama hujapewa jina. Yaani huenda Daudi pale ni kiongozi, sio lazima aitwe meneja. Kwa hiyo na wewe ni kiongozi, sio lazima uitwe jemedari. Hawa ni wawakilishi tu. Kuwa kiongozi wa maisha ya kwako. Jitunze, sema hapana kwa vitendo vibaya, alafu pia kuwa sauti kwa watoto wengine. Bwana
Tukiona moja ya mafanikio kanisa la Mennonite Nyantira likifanikiwa kutafuta wadau, likiwapata Equip for Change ambao wametusaidia kushirikiana nao kuendesha mafunzo ya maadili kwa vijana. Hii ni jambo zuri kwa makanisa kuendelea kutafuta fursa kwa watu wengine wenye mlengo sawasawa na wakwetu, kwa kuendelea kuhudumia vijana, kuendelea kufundisha vijana mambo mbalimbali yanayoathiri maisha na maono yao ya baadaye. Kwa mimi kama mwezeshaji ninaendelea kulipongeza kanisa kwa jitihada hizi zilizozifanya, na elimu hii tunaamini itawasaidia sana vijana hawa katika maisha yao ya baadaye. Hakuna mahala kijana tutaweza kufanikiwa katika nafasi yoyote, iwe kiongozi, iwe kwenye taaluma, iwe kwenye fani mbalimbali, bila kuwa na maadili. Kwa hiyo elimu iliyotolewa hapa leo tunaona itakuwa ni msingi mzuri sana kwa vijana wetu katika kuelekea kufikia ndoto zao za baadaye.
Siku ya maadili ya mtoto ni kutokana na vitendo viovu ambavyo tunaviona vinatokea mitaani. Tunakumbuka swala la panya road. Tulikuwa tunaangalia tunaona ni watoto wenye umri chini ya miaka 18 ndio walikuwa wanakutwa na matatizo kama hayo ya wizi. Lakini pia katika mazingira yetu madawa ya kulevya na bangi bado ni changamoto kwa watoto wetu, lakini pia kuna maadili yameshuka sana. Watoto wadogo wanaweza wakawa wanakutana na watu wazima, lakini wanawaangalia tu wala hawaoni haja yote ya kuwasaidia, ambao pia inawaathiri katika, tunaona itawaathiri katika maisha yao ya baadaye. Lakini pia hata kwa sasa watoto ambao tunaona maadili yao yako chini, pia kielimu hawafanyi vizuri. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ikatupelekea kuwa na tamasha hili la siku ya maadili. Lakini katika tamasha ile imekusanyisha watoto wa maeneo mbalimbali. Kuna watoto wa huduma ya mtoto na kijana ambao wanafadhiliwa na Compassion, lakini kuna watoto wa Nyantira Mennonite Academy, lakini pia kuna watoto wanaokaa mtaa huu wa Kiombo ambao wote walikaribishwa na wamefika watoto takriban 500 ili waweze kuseminishwa na waweze kupata nafasi ya kuonyesha vipaji na mambo mbalimbali ambao wanayo kama watoto au vijana wadogo ambao bado wanakuwa. Hili tamasha limekuwa Likiandaliwa kwa miezi 2 sasa. Kila mzazi alikuwa anahamasishwa hasa siku za Jumapili na siku za Jumamosi, kwa sababu ndio huwa tunakutana na wazazi, kwamba wahimize watoto wao kufika katika hili tamasha. Maana tulikuwa tunaamini kuna mambo ambayo wazazi ni ngumu kuongea na watoto wao, ila kupitia hili tamasha anaweza akakuta mwalimu, atakutana na mwalimu na wawezeshaji mbalimbali ambao wanaweza kumwambia vitu ambavyo hata mzazi wake hawezi kumwambia. Kwa hiyo tumeona ushirikiano wa wazazi, maana leo tumekuwa na watoto wengi, kwa hiyo naamini ni mzazi alimruhusu mtoto wake kufika mahali hapa. Kwa hiyo watoto pia wameweza kujifunza mambo ya kiroho. Unapomhamasisha mtoto kuhusu maadili mema, ni swala pia la kiroho, la kukua kiroho, ambao pia anapoacha tabia mbaya za wizi, ulevi, madawa ya kulevya, anavyoacha vitu kama hivyo, anajihusisha katika tabia nzuri.
Maadili kwa nini sasa? Ni baada ya kutambua na kuainisha changamoto kadhaa.
Tunaita ni kituo cha malezi ya watoto na vijana. Kwa hiyo tumetumia hicho kituo kama namna ya kuwafikia watoto wengine kwenye eneo hili la Kitunda. Kwa hiyo tumealika watoto ambao wanasoma kwenye shule ya hapa Nyantira Mennonite Academy, tumealika watoto wanaosali kwenye hili kanisa, tumealika watoto wanaolelewa kwenye kituo, alafu tumeita watoto wengine wote majirani na marafiki ambao wako kwenye eneo hili la kata ya Kitunda. Ni kwa nini tumewakusanya watoto hawa kwa ajili ya somo la maadili? Ni kwa sababu siku za hivi karibuni imeonekana changamoto kwenye kata ya Kitunda kwenye mambo makubwa mawili. Moja, kuna swala la ukeketaji. Jambo la pili, imeonekana wimbi la panyarodi pia wameibuka ghafla, na kwa bahati nzuri mapolisi wa eneo hili wamesaidia sana kunyamazisha, lakini ikatupelekea kujua kwamba nyuma yake lazima kuna tatizo. Na baada ya udadisi inaonekana kwamba kuna changamoto ya stadi za maisha, malezi ya watoto kwenye eneo la maadili. Na baada ya kuona hivyo, tukaona tutumie nafasi hii kuwakumbusha watoto, lakini pia wazazi na walezi wengine na jamii kwamba tunalo jukumu la kusaidia kutoa stadi hizi za maisha kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu kuweza kujitambua, kuwa na fikra yakinifu na bunifu, na kuweza kuwa na mahusiano na mawasiliano sahihi ili waweze kufanya maamuzi sahihi wanapokutana na changamoto mbalimbali kwenye maisha yao ya kila siku. Watoto kama watoto wanapoonekana kuna umomonyoko wa maadili, sio wao wanaomomonyoa maadili, lakini kuna jamii, wazazi na walezi ambao hawakuwajibika kuwafundisha maadili mema. Sasa hivi wazazi wengi wako bize na changamoto ya kiuchumi, wana shughuli nyingine ambazo wanapambana nazo, bado ni kwa manufaa ya watoto, lakini wameacha eneo la malezi ya watoto wajilee wao wenyewe au wajilee wao kwa wao. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kuwakumbusha kwamba stadi za maisha ni jibu la changamoto ya mmomonyoko wa maadili kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Changamoto ambayo tumeiona wakati wa kuwaita hawa watoto, watoto wengi wameitika na kweli inaonekana wana kiu ya kutaka kujifunza, na watoto wengi wanaonekana kwamba tayari wameshaanza kuingia kwenye wimbi la maadili ambayo sio mema. Maana wengine wanasema mazingira nyumbani kwao wana vitu wanavyovishuhudia, matusi kutoka kwa wazazi, vita na migogoro ya ndoa. Wengine wana malezi ya baba mmoja au mama mmoja, wengine wanalelewa na baba wa kambo na mama wa kambo, wengine wanalelewa na ndugu zao, wengine wanasema waliletwa hapa mjini kwa ajili ya kusoma, lakini sasa hawapewi nafasi ya kusoma, wamegeuzwa kuwa wafanyakazi kwenye nyumba hizo wanazoishi. Kwa hiyo changamoto hiyo tumeiona ni kubwa, kwa hiyo jamii iweze kuona nafasi walio nayo. Bahati nzuri ni kwamba usipomlea mtoto wa jirani yako au mtoto kwenye jamii yako, atakapogeuka kuwa tatizo, na wewe utakuwa mwathirika wa hayo matatizo. Vijana wanapokuwa panyarodi, wanapokuwa wezi, wanapokuwa bakaji, wanapovuta kunywa hayo madawa ya kulevya, wanawashirikisha na watoto wengine ambao hawakustahili. Tumepata pia kusikia simulizi za hawa watoto kwamba kule kwenye shule wanazosoma, hasa shule za bweni, kuna vitu vingi wanafundishana wao kwa wao mabwenini au wanapokuwa kwenye makundilika. Kwa hiyo msukumo wa makundilika umeonekana kama ndio darasa la kuwafundisha watoto badala ya kuwa na darasa rasmi. Kwa nafasi hii pia nikumbushe taasisi za dini, madhehebu ya dini kwamba tunao wajibu mkubwa sana kuweza kusaidia watoto wetu kujifunza maadili ya kidini.
Na kujijua thamani yangu, nimeamua kujitunza. Namba 4, nitautenga moyo wangu, akili zangu, mawazo yangu na mwili wangu dhidi ya kitu chochote kibaya katika kumtii Mungu. Namba 5, nitailinda akili yangu dhidi ya mawazo mabaya na moyo wangu dhidi ya udanganyifu na uchafu wa kimaadili. Namba 6, nimechagua kusema hapana kujamiiana kabla ya ndoa. Uzinzi na uasherati kwangu ni miko. Nitasubiri wakati sahihi Umri sahihi na chaguo sahihi la Mungu kwangu. Namba 7, sitashiriki uongo na udanganyifu hata kama ni kidogo sana. Kwangu ndiyo.
Baadhi ya watoto na vijana wote kwa pamoja walieleza juu ya mapokeo yao yenye tija kutoka katika tamasha hili la maadili.
Leo tumejifunza kuhusu maadili. Maadili ni kitu ambacho unamfanyia mtu kumheshimu, kutii maagizo kwa jamii au kwa sehemu husika. Na kwa mimi upande wangu tumejifunza maadili mema na mabaya. Mfano wa maadili mema ni kumcha Mungu, kuwa na upole, kuwa na uvumilivu, kuwa mtoaji. Na maadili mabaya, wizi, udokozi na vinginevyo. Sababu zinazopelekea maadili mabaya ni kuwa na makundi mabaya, kuiga vitu vya tamaduni fulani, na kuwa na rika mbaya, na kuwa na tabia mbaya na mwenendo mbaya. Ndio sababu za kupelekea kuwa na maadili. Kwa mimi pia binafsi nimejua kwamba maadili mabaya huweza kuwapotosha vijana kuelekea sehemu mbaya. Na kwa mimi pia nitawafundisha vijana, kuwaelimisha kuwa kujua maadili mema na mabaya, na nitawaelimisha, nitawapa elimu, nitawafundisha kuhusu maadili na wawe na maadili mema na sio mabaya.
Darasani tumejifunza kuhusu maadili. Maadili ni kipimo ambacho ni kema au kibaya kinachopelekea jamii ya watu. Pia tumejifunza sababu ya kuwa na maadili mabaya. Sababu ya kuwa na maadili mabaya ni kama zifuatazo: kuwa na makundi mabaya, kukaa mbali na Mungu na kuwa na tamaa. Sababu zinazopelekea maadili mema: kumcha Mungu, kutokuwa na makundi mabaya, pia na kuwa mnyenyekevu. Mimi kama mimi binafsi nimefurahia sana kujifunza maadili. Pia nawaahidi wenzangu nitakwenda kuwafundisha waache maadili mabaya, pia waache kuwa na makundi mabaya. Maana ukiwa na maadili mabaya utafanya vitendo viovu na visivyofaa, mwishoni utaishia jela. Asante.
Sifa za maadili mazuri. Maadili mazuri ni kama kusoma kwa bidii, kuheshimu wazazi, kuwa na upendo kwa wengine, kuwasaidia wengine. Maadili mabaya ni kama kuzini, kufanya vitendo vibaya, kuto kuheshimu baba na mama na wakubwa zako, ndo maadili mabaya. Na mimi nilichojifunza hapo, nimejifunza ya kwamba inabidi tuwe na maadili mazuri, kwa sababu tukiwa tuna maadili mabaya tutakuwa watoto wa shetani, tutakuwa watoto wa Mungu. Na nitakachokwenda kufanya nyumbani, nitaenda kuwasaidia marafiki zangu ambao wana maadili mabaya. Wakifanya maadili mabaya, nitakuwa nawakataza na naambia hii sio sawa, hii ni sawa.
Zungumzia sifa za maadili. Maadili, unatakiwa ufaulu mitihani yako, uwasaidie wenzako kwenye mitihani yao, na pia sifa mbaya za maadili mbaya: kufanya matendo maovu, kutokuwaheshimu wazazi wako na kuiba. Na pia tumejifunza kuhusu usafi. Nitalinda usafi wangu, na mifano ya usafi ni kuoga, kusoma Biblia, kuvaa nguo zako nzuri na ulindaji wa mazingira, mazingira yetu yasiwe machafu.
Ya maadili, usafi wa kauli, pole, samahani, asante, nakupenda, asante.
Na leo darasani tumejifunza kuhusu Maadili na balehe. Kwanza, maadili ni mwenendo aliyokuwa nao mtu. Kuna maadili, kuna mtu mwenye maadili mema na mwenye maadili mabaya. Mtu mwenye maadili mema ana heshima, anamcha Mungu, ana adabu na anaheshimu wakubwa. Na mtu mwenye tabia mbaya au mwenye maadili mabaya anadharau, ana kiburi na haheshimu wakubwa. Na tumejifunza kuwa balehe, tumejifunza kuhusu pia balehe. Balehe ni kukua kwa mwili, kiakili na kimaumbile.
Naam, hakika umefaidika na mengi na hakika umepata cha kujifunza kama mtoto, kijana, mzazi, mlezi na pia mwanajamii kwa ujumla kuhusiana na kuwekeza mbegu nzuri ya maadili mema kwa kizazi chetu ili kupunguza changamoto zitokanazo na kutokuwa na maadili mema.